Nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo tuna topic inasema hivi: namna hizi nne za kusitisha haraka mahusiano ya kimapenzi yasiyo sahihi zitakusaidia. Namna hizi nne za kusitisha haraka mahusiano ya kimapenzi zitakusaidia haraka na kirahisi. Njia ya kwanza unayotakiwa utumie pale unapogundua upo kwenye mahusiano yasiyo sahihi na yasiyompendeza Mungu au yasiyoongozwa na Roho Mtakatifu. Cha kwanza, block au sitisha haraka kutuma SMS, kupiga simu, lakini pia na kuwasiliana na huyo mpenzi tapeli kwa kublock simu moja kwa moja na kutoruhusu mahusiano ya namna yoyote. Kumbuka, mahusiano yoyote yasiyo na uhusiano na au uaminifu wa kimungu, yale yatakuchosha, yatakuumiza, yatakupeleka njia ya giza na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo. Kumbuka, safari yoyote isiyo na mwelekeo itakupeleka gizani, lakini pia itakufanya upoteze muda mwingi na kuchezewa na kupoteza muda wa kufanya vitu muhimu na kuvuta vitu muhimu. Hili limezungumziwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Hakuna mahusiano yoyote kati ya nuru na giza, kati ya anayeamini na asiyeamini, kati ya tapeli na asiye tapeli, kati ya waongo na wasio waongo, kati ya Kristo na Beliari au na Shetani. Lakini pia soma Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia usiamini kila roho bali zijaribuni roho. Kumbuka mwanadamu ni roho. Roho isipokuwa katika njia sahihi ya kumpendeza Roho Mtakatifu, mwanadamu huyo hana thamani. Kwa hiyo ichunguze roho ya yule mtu anayekuwa karibu, na hapo ndipo utaweza kuwa na mtu sahihi. Lakini tofauti na hapo, block yule mtu. Lakini Yeremia 12:6 imeweka wazi, imesema tusiwaamini hata watu wa karibu, hata ndugu au watu wa karibu, ni watu wabaya, wana hila mioyoni mwao. Lakini Yeremia 15:19, 21 anakuambia tukiondoa cha kibovu katika cha thamani, ndipo Mungu atakuwa kinywa chetu, ndipo Mungu atatufanya tuwe kinywa chake. Wataturudia walio sahihi, lakini wasio sahihi watajitenga na sisi, na hapo ndipo tutafanywa kama ukuta wa boma na la shaba juu ya waongo au matapeli au watu wasiofaa, na kupitia hayo ndipo tutashinda. Lakini pointi ya pili ya namna ya kusitisha haraka mahusiano ya mapenzi yasiyo sahihi ni kujitenga haraka kimwili na kiroho na mpenzi huyo asiye sahihi. Kimwili, zuia kukutana au kuzini au kuongea au mapatano yoyote na huyo mtu, au kuwatumia ndugu, jamaa, marafiki kuwaunganisha, maana hao wote ni waongo kwa sababu wanaunganisha uongo. Lakini kiroho, zuia njia potofu ya kunenea picha ya huyo mtu ukimhitaji kimwili au kimapenzi au akuhudumie au kumzalia, maana kuzaa ni kiroho pia na kimwili. Lakini pia kwenda kwa waganga kufanya uchawi, uganga, ushirikina, lakini pia kufanya uchawi binafsi au kufanya matambiko na manuizi ambayo yataweza kuleta mambo yasiyofaa. Ushirikina na uchawi na uganga na maneno kwa kuvuta kitu kisicho sahihi au ex asiye sahihi ni ushetani na ni kitu ambacho kitazidi kukufanya muongo na kuvuta uongo. Kwa hiyo utakuwa mama wa uongo na baba wa uongo, kwa sababu hilo sio kusudi la Roho Mtakatifu. Ni vizuri ufuatilie ndoto zako, fuatilia maono yako, na kama haujaamua kuokoka au hujaamua kufuata njia ya haki ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu, ni vizuri uanze, maana tofauti na hapo utazidi kupotea. Kumbuka, Roho Mtakatifu pekee ndiye anayekuwazia mema, na Mungu huyo ndo anayekuwazia mema, tofauti na ubatili mwingine wote unaoamini. Soma Yeremia 29:11 anakuambia, najua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya mema, wala si ya mabaya, kukupatia tumaini siku ya mwisho. Anayeweza kukupa tumaini katika mahusiano yako, katika uchumba wako ni Roho Mtakatifu, ni kupitia neno la Mungu tu. Lakini Yeremia 17:5 hadi 8 anakwambia wamelaaniwa wanaowategemea na kuwaamini wanadamu, wakawafanya kama kinga zao, huku wamemwacha Mungu. Kama umemtegemea mpenzi ambaye si sahihi, unatamani yeye ndo akufanyie kila kitu, akupe direction ya maisha, umepotea.
Rudi kwenye misingi ya neno, fuatilia ndoto, ishara mbalimbali, maonyo mbalimbali ya Roho Mtakatifu, ataweza kukusaidia. Lakini kitu cha tatu, ili uweze kuepuka mahusiano yoyote yasiyo sahihi ya kimapenzi kwenye ndoa, kwenye uchumba, zuia mama yako na ndugu zako na marafiki zako kukulazimishia mtu kimapenzi kwa ajili ya maslahi yao binafsi ya kimwili na ya kiroho. Mfano kimwili, unaweza kukuta mama yako, dada yako, baba yako anahitaji matumizi au mahitaji, kwa hiyo akulazimishie ndoa, uolewe labda na mtu ambaye labda ana fedha lakini si mwaminifu na hamjui Mungu na hamtangulizi Mungu, au ni mwongo, anaabudu imani za uongo. Kiroho ni unakuta unamkamata mtu kiroho au unamnenea mtu kiroho. Hayo ni mambo ambayo bado hayatakusaidia na yatazidi kukutenga na uwezo wa kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha na waongo hao, ndugu jamaa, marafiki, ambao 99% baada ya utafiti nimegundua kwamba ndo wanaosababisha kutokana na maongozi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kupitia hayo mengi yamewaingiza kwenye mahusiano ya uongo ambayo unakuta wewe na mume wako au wewe na mke wako mnakuwa watumwa wa wale watu ambao wamewalazimisha hayo mahusiano, wawe ni manabii wa uongo, wawe ni waganga, wawe ni ndugu zako, wawe ni marafiki, wawe ni jamaa, lakini pia na watoto wako kuingizwa kwenye ushirikina na imani za uongo. Vitu hivi vinaendelea kwenye familia. Wengi tunaenda kimwili kwenye familia, lakini jua ndoa ni kiroho, uchumba ni kiroho, mahusiano yoyote ni kiroho. Usipojua hilo, utazidi kuwa chombo cha kutumiwa na waganga, wachawi, washirikina, na kuzidi kuwa mhanga kwenye safari ya maisha yako na kuwa mateka wa mapenzi ya uongo na ndugu, jamaa, marafiki au mapenzi matapeli. Lakini nne, kuepuka kutumia maneno makali ya kejeli, magumu, yasiyo wazi, ya dharau, marumbano, migogoro. Na haya yote kwenye uchumba na kwenye ndoa yanaleta kiza, yanaleta utofauti, lakini pia yanavunja na kuharibu. Tukiyaepuka tunaweza kutembea kwa matunda ya Roho Mtakatifu kama neno linavyosema Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, inayosema moja kwa moja kwamba tukienenda katika matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni upendo, imani, uvumilivu, matumaini na kuwa waaminifu, tunaweza kushinda. Lakini Mithali pia 18:20-21 imeweka wazi, imesema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini pia 6:2 Mithali inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako na umetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Wengi wamevunja ndoa, wamevunja uchumba, wamevunja mahusiano, wanaishi maisha ya malumbano, na kumbe yale mahusiano huenda yalisababishwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa kutojua ishara na kutozingatia neno la Mungu na maongozi ya Roho Mtakatifu, wengi tunazidi kuangamia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.